3 mwezi wa 7 tarehe 27 ndani ya kanisa New Evangelism Miracle Center ndipo Nabii Mkuu KATAGARUKA Claude aliweza kutabiria nchi ya Kenya. Acha tusikilize yale nabii mkuu alitabiria nchi hiyo.
Tuombee nchi ya Kenya,
Musenge igihugu cya Kenya,
maana tunaona Kenya panaenda kuwa machafuko makali sana.
kuko ndabona Kenya hagiye kuba ati ibintu bibi cyane.
So niombee nchi ya Kenya, na watu watakufa, wengine wataumia sana.
Rero musengere igihugu cya Kenya, abantu bazopfa, abandi bazokomereka cyane.
So tuombee taifa la Kenya, Mungu awaprotege, maana kunaenda kuwa na machafuko mazito.
Ati rero dusenge igihugu cya Kenya, Imana ibazigame ibarinde, kuko hagiye kuba ibibi byinshi biremereye.
Naomba taifa hilo la Kenya, watumishi wa Mungu waombe, waombe.
Ndasavye ati igihugu cya Kenya, abakozi b'Imana basenge, basenge.
Mwaka wa 2020
Ati umwaka wa 2021 naravugishije ndavuga ati
nilitabiri nikasema Kenya inaenda kupata rais mpya,
Kenya igiye kuronka umukuru w'igihugu mushasha,
na niliwaonyesha hapa jinsi mambo yalikuwa.
kandi aberetse ko nta bintu byari neza.
Nikamwambia baada ya president watapata Kenya,
Ati ndavuga ati inyuma y'umukuru w'igihugu wa Kenya,
maisha yatakuwa magumu sana.
ati ubuzima buzogora cyane.
Leo Kenya watu wanataka kimbia nchi juu ya maisha magumu.
Ati uno munsi Kenya bashaka ubuzima kubera ubuzima bugoye.
Na hivi nasema hivi, watu waombe.
Uno munsi ndavuze gutya, abantu basenge.
Kenya, Kenya inaenda kuwa ndani machafuko mazito.
Kenya, Kenya igiye kubamo ati ibintu bibi kandi biremereye,
Wananchi wataenda barabarani kwa wingi sana, na mambo yatakuwa mabaya zaidi.
abenegihugu bazaza mw'ibarabara cyane ku bwinshi, ati ibintu bizaba bibi cyane.
Muombee nchi ya Kenya.
Rero musenge igihugu cya Kenya, izina ry'umugisha KATAGARUKA.
My name Prophet Katagara.
Mwaka mmoja baada ya unabii huu wa kutolewa, acha sasa tufuate yale yanayotokea nchi hiyo ya Kenya.
Kwenye barabara kuu ya kuingia Nairobi hali ni kama hii.
Maandamano, watu kuuawa, ndiyo hali iliyopo Kenya kwa sasa, sawasawa na yale ambayo Nabii Mkuu KATAGARUKA Claude aliyatabiri mwaka jana. Kwa hiyo sote kwa pamoja, acha tuendelee tukiombea nchi hiyo ya Kenya ili Mungu aweze kuwasaidia.